Hansi, game umeitazama, nataka tuangalie Simba. Matola jana kwanza aliingia na mfumo gani na lengo la huo mfumo ulikuwa nini? Alafu pia tuangalie Azam FC chini ya kocha Ibenge waliodhibiti wapi Simba. Tuangalie kwanza Simba.
Yeah, nadhani kwa Matola ni copy and paste kwa kile ambacho alikuwa anakifanya Fadlu kwa maana ya mfumo.
Okay.
Ingawa matumizi ya wachezaji kuna namna yalikuwa yanabadilika. Wenzangu wamezungumza kuhusiana na Spearman wakati unatoka nyuma. Of course kwenye football huwa nazungumza kuna kitu kinaitwa WM rest defense. Hii rest defense mtu anaweza kaona ni kitu cha kawaida, lakini makocha wote duniani ambao wanajielewa na kujitambua wanasisitiza sana kuwa na rest defense ambao ni bora zaidi. Rest defense ni nini? Ni pale ambapo unatoka nyuma unajiimarisha kiulinzi in case ukipoteza mpira kwenye transition au kwenye kipindi cha mpito, basi unakuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao wanaweza kukabiliana na wachezaji wa timu pinzani. Mara nyingi sana rest defense za wenzetu huwa wanabaki na wachezaji watano. Hata Fadlu Davids alikuwa anabaki na wachezaji watano. Fadlu Simba yake ukiitazama ikiwa inatoka nyuma, utakuta Zimbwe anabaki, masenta baki wawili wanabaki, and then Kapombe yuko juu muda wote, si ndio? And then mbele yao sasa kuna namba 6 wawili, ni aidha ni Kagoma na Ngoma au Ngoma na nani na Debora Fernandes, wowote ambao walikuwa wanaanza. Kwa hiyo ukitazama Zimbwe kabaki, masenta baki wawili wapo, ina maana wametengeneza back three ya uongo, lakini mbele yao kuna namba 6 wawili. Kwa hiyo Simba wanatoka nyuma wakiwa na rest defense ya wachezaji watano. In case wakipoteza mpira wakiwa wanashambulia kwenye transition, labda wakawa pressed wakapoteza mpira, kuna wachezaji watano ambao wanaweza kudeal na counter attack ya timu pinzani ambayo imewakamata kwenye transition. Hiyo ni rest defense. Lakini kuna walimu ambao rest defense yao nyuma hawabaki na masenta baki watatu, watabaki masenta baki wawili, kisha fullback mmoja ataingia ndani kuungana na namba 6 wawili, watatengeneza idadi ya viungo watatu mbele yao masenta baki wawili, kisha fullback mwingine ataenda mbele zaidi. Kwa hiyo nyuma pia wamebaki na watu watano, viungo watatu kwa maana fullback ambaye ameingia kuungana na namba 6 wawili, lakini nyuma masenta baki wawili, bado ni watu watano. Kwa hiyo ina depend na wewe unataka kuwa na rest defense ya namna gani na unacheza na mpinzani wa namna gani. Sasa ukitazama jana Simba kwenye magoli yote mawili waliofungwa walikuwa na rest defense ya wachezaji watatu badala ya watano. Yaani nyuma walikuwepo wachezaji wawili. Kwa mfano goli la kwanza namuona Chamou Karaboue, lakini pia namuona Wilson Nangu. Mligo Kapombe walikuwa juu. Mligo alikuja kufunga safari ya kurudi baadaye, naye hakuweka nguvu ya kwenda kumaki mtu ambaye alikuwa na mpira au anakwenda kufunga goli. And then mbele yao kulikuwa kuna 6 mmoja ambaye naye alikuwa na delay Kante. Goli la pili vivyo hivyo. Kwa hiyo unaangalia, unajiuliza ni nini ambacho kilikuwa kinatokea. Matola alitoa maelezo ya namna gani? Kwa sababu ni maelezo ya mwalimu. Tunatoka vipi nyuma? Tunatengeneza rest defense ya namna gani? In case tukipoteza mpira kwenye transition tunaweza kukabiliana na Azam ambao walikuwa ni wazuri kwenye counter attack. Kwa hiyo lazima moja kwa moja uanze kumnyoshea Matola kwamba alikuwa anataka watu watoke nyuma vipi? Tunaweka hapo. Haya, tunarudi kwa wachezaji. How comes mna concede magoli ya namna hii? Mimi jana nimeangalia Simba walikuwa na defend kama watoto wa chekechea. Vidudu kabisa, yani watu ambao hawana misingi ya football.
Ila usisahau idadi, umetoka kuzungumza, walikuwa na idadi ndogo kwenye kuzuia.
Of course
Kwa hiyo wakati mwingine wanahukumiwa na idadi na sio namna ambavyo wana, kwa sababu mmoja akienda wamepungua, cross inapigwa, open space, watu wana score.
ni sahihi. Kabla ya kufika nyuma bado wangeweza kufanya vizuri zaidi. Yani kabla mpira haujafika kwenye zoni ya Simba kuna sehemu alitakiwa kufanya vizuri zaidi. Ukiangalia goli la kwanza ni pressing ya Himid Mao, si ndio? Himid Mao amepress, mpira umekwenda kwa Akaminko. Akaminko ameishi na mpira kwa sekunde zaidi ya 7, anatafuta wapi aweke pasi. Alikuwepo Morris Abraham, nadhani alikuwepo Kibu Dennis. Wangeweza kumpressurize Akaminko, kama sio kumpressurize basi wangeweza kuziba passing option ya yeye kuweza kuona shimo kuweka pasi kwa Feitoto. You see, lakini hawakuweza kufanya hivyo vitu, wamemwachia mwanya mkubwa sana. And then lazima pia usifie awareness ya Pascal Msindo kwenye lile goli, kwenye ile build up. Kwa sababu kwenye football Kuna kitu tunaita third man runner, si ndio? Pascal Msindo alifanya hiyo movement ya mtu wa tatu. Yaani Pascal yuko pembeni, yeye ni fullback, ulikuwa unatarajia afanye movement ya kuoverlap kupitia pembeni, lakini wakati anaona Akaminko ana mpira hakuwa pembeni, badala yake aliingia ndani alipokuwa Feitoto na kumchanganya Kante. Kwa hiyo Fei akapokea mpira akiwa free na kupata space na muda wa kupiga pass kwenda kwa Saduni pembeni.
Na ukumbuke mimi naungana na wewe Hans, wakati movement inaanza ya Akaminko, Simba walikuwa huku.
Yeah.
Kwa hiyo idadi ikawa ndogo kwenye mstari
Mstari wa kwanza. Yaani unajua Akaminko amepokea mpira akiwa kwenye zoni ya 8, eneo la namba 6.
ya upande wao.
Mbele yake kuna Morris Abraham, kuna yani wale wawili wangeweza kufanya vizuri kublock angle ya Akaminko kupiga pass kwenda kwa Feitoto.
Distance ilikuwaje ya kufika kukaba?
Yani kosa la kwanza limeanzia pale, kwa sababu wewe ukiwa ni mshambuliaji, tunapopoteza mpira wewe ndio defender wa kwanza, lazima uweke pressure kwa mtu ambaye ana mpira.
Ni sahihi.
Kama hauendi kumpressurize mwenye mpira Akaminko.
Maanake kama pia uendi kuweka pressure umechoka.
Sasa Kibu alikuwa ameingia kipindi cha pili, amechoka vipi?
Morris
Amechoka lakini si bado yuko uwanjani, angeweza kufanya vizuri zaidi, ana energy ya kucheza dakika 90.
ndo mwalimu amtoe kama amechoka.
Sasa hayo ni makosa.
Kiufupi wachezaji hawakutenda ipasavyo.
Of course, mimi najaribu kuanalyze makosa mpaka goli linafungwa.
Yeah.
Morris hajaweka pressure. Kama hujaenda kuweka pressure kwa Akaminko, basi ziba passing option, Akaminko asimuone Fei.
Yeah.
Asimuone, yani ziba kabisa asipate uwezo wa kupiga ile pass kwenye shimo. And then tunakuja kusifia movement ya Pascal Msindo ambaye alikuwa kumfanya Fei awe free, anapokea mpira anaweka kwa Saduni. Aya. Nyuma Kapombe hayupo. Mligo alikuwa amefunga safari, yuko mbele zaidi. Mpira umekwenda kwa Saduni. Ni nini ambacho kinahitajika? Wakati tuna defend tunahitaji vitu vitatu. Tunahitaji pressure, tunahitaji cover, tunahitaji balance. Cover kwa sababu gani? Kama mafullback wawili hawapo, nahitaji masenta back wangu wawili ambao wamebaki nyuma, si ndio? Waende kuweka cover maeneo ya pembeni ambapo mafullback wametoka. Chamou Karaboue alifanya kile kitu wakati mpira unakwenda kwa Saduni. Lakini unajiuliza kwa nini alishindwa kuzuia ile cross? Kwa sababu alichokifanya alikwenda kama bull rush defender, mikono ameweka nyuma, hawezi kumhalas yule Saduni, kumfanya aende kwenye byline, badala yake amemwekea njia, ameenda kupitisha mpira.
Okay.
Mpira umeenda kwenye box. Unajiuliza Mligo alikuwa anafanya nini? Kukimbilia kwa Kitambala, goli limefungwa. Goli la pili copy and paste. Wilson Nangu na Mligo wana defend kama watoto wa chekechea. Huwezi kuwa unacheza Simba una defend kama vile walivyokuwa wanafanya.
Yeah.
Magoli mawili yameingia, Simba wamepoteza game. Unatoka kwenye eneo la kudefend, unarudi kwenye safu ya ushambuliaji, unajiuliza ni nini ambacho kinahitajika Simba wafunge magoli? Kwa nini magoli hayaingii? Kwa sababu first half amezungumza Evans vizuri hapa. First half ile game easily Simba anafunga magoli matatu mpaka manne. Easily kabisa. Naweza nikasema kwenye attempt za Mpanzu kuna namna jana alikuwa unlucky, hakuwa na bahati. Kwa sababu nadhani Mpanzu amegonga mwamba mara mbili. Mara mbili. Mutale zaidi ya mara mbili ana nafasi. Hawawezi kuconvert kwenye football. Kama uwezi kuconvert nafasi, ni ngumu kushinda mechi ya mpira wa miguu, kwa sababu unampa energy mpinzani.
Yeah.
Mpinzani anaanza kuhisi kwamba leo ni siku yangu, mbona hawa watu hawafungi kila wakifika mbele ya goli? Anapata energy, anaweza kudefend vizuri and then akachagua moment kama ilivyofanyika kipindi cha pili, akakuhit kwenye counter attack na akashinda mechi. Kwa hiyo Simba kuna matatizo makubwa sana, na I think hii break ya AFCON imekuja wakati sahihi, kwa sababu kama wangekuwa wana mechi hapa back to back, nisingeshangaa Simba kuendelea kudondosha alama, kwa sababu hawako vizuri, hawadefendi vizuri, hawataki vizuri, mpira hauingii kambani, and then kwenye management ndio tutakuja kuzungumzia.
Na.